Tamthilia ya Jua Kali imeweza kufikia patamu kwelikweli, kwa sababu mpaka sasa hivi Bill anaweza kukaa na profesa na kuanza kuzungumza juu ya hatma ya Maria, ambapo anasema kwamba Maria ameweza kuwadanganya kwa kipindi kirefu na kwamba yeye hana elimu, ni mjinga mjinga tu, hana chochote, lakini kumbe Maria amesoma mpaka elimu ngazi ya degree, kwa maana kwamba amesoma mpaka chuo kikuu katika moja ya chuo kikubwa sana huko Nairobi. Kwa hiyo profesa alivyoambiwa vile na Bill akabaki anashangaa kwamba inawezekanaje, siku zote tumeishi naye na ametudanganya kiasi kwamba ametembea mpaka na mimi, hicho kitu kinawezekanaje? Kwa hiyo profesa akajisikia vibaya sana juu ya lile, lakini Bill akamtoa wasiwasi, akamwambia kwamba inabidi tuanze kupanga mkakati juu ya kukabiliana na Maria, kwa sababu Maria amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kiukweli na ni muongo sana. Kwa hiyo profesa na Bill wakakubaliana jambo hilo kwamba wataachana kabisa, ama wataenda sasa kuhakikisha kwamba wanakabiliana vizuri na kumjua Maria ni nani na katumwa kwa ajili ya kazi gani na katumwa na nani na kwa nini yuko hapo. Kwa hiyo hivyo ndio ikawa kwa upande wao, lakini upande mwingine Thomas alikuwa na rafiki yake bwana. Wenyewe walikuwa wamekaa baa wakipiga stories za hapa na pale, ambapo katika stories zao Thomas anaanzisha story kwamba unajua mimi nimekuita hapa jamaa yangu, nataka tu tuzungumzie kuhusiana na Maria. Maria ni muongo sana, Maria sijui amesoma degree huko Kenya na nini. Lakini rafiki yake kuambiwa tu hivyo akakataa, akasema hapana, wewe ndo ulimlea Maria. Kwa hiyo kama ulimlea wewe Maria tangu mwanzo, ukaona ana mahusiano na wewe, lakini akaona haitoshi, akaenda pia kudate na ndugu zako wa karibu kina Profesa pamoja na kina Frank, basi wewe utakuwa ujiuliza mapema na kuona kwamba Maria sio mwanamke ambaye anakufaa, na kama vipi achana naye, nenda katafute wanawake ambao wanaendana na wewe, kwa sababu huyo akili yake na wewe ni kama haziendani. Basi Thomas kuambiwa vile akakasirika, akajisikia vibaya kwelikweli. Lakini wakati hilo likiendelea, pia upande mwingine alikuwepo Madam Simba pamoja na Emma ambao pia nao walikuwa wamekaa wakizungumza mambo yao, ambapo wakati wakizungumza Emma alionyesha kwamba havutiwi kabisa na familia ya Bill, na akasema kwamba anatamani hata ainyonye damu kama angekuwa jini, na anaamua kumpatia dili la kuiteketeza familia hiyo taratibu Madam Simba. Na Madam Simba anapewa taarifa hiyo, anaambiwa vizuri, wanakubaliana moja kwa moja, na mwisho wa siku anakubali kwamba atafanya jambo hilo kama vile ambavyo wamekubaliana. Kwa hiyo familia ya Bill ni kama vile sasa inakuwa iko hatarini. Lakini wakati hilo likiendelea, Madam Simba anaondoka kwa Emma na Emma anaondoka zake, kisha Madam Simba anaenda kwa Thomas, ambapo anamkuta Thomas amekaa na rafiki yake wakiwa wamezungumza sana kuhusiana na Maria kiasi kwamba wamekasirikiana kidogo. Kisha Madam Simba kufika akamwambia kwamba najua umechanganywa na watoto 2000, achana na wao, njoo kwetu sisi mishangazi, labda tutakulea na mambo yatakuwa safi. Lakini Thomas kuambiwa vile wala hakusema kitu, ni kama vile tu alijisikia vibaya na akaamua kupotezea jambo hilo. Kwa hiyo Madam Simba alipozungumza hivyo hakutaka kubaki, akaondoka zake na kumwacha Thomas akiwa amekaa pale ametulia. Lakini wakati hilo likiendelea, pia upande mwingine ilikuwa ni upande wa Patrick pamoja na mke wake Regina ambao wao walikuwa chumbani, na huko chumbani walikuwa wakizungumza mambo mawili matatu, ambapo Patrick alimwambia mke wake Regina kwamba anatamani sana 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 waweze kufanya sherehe ya kusherehesha ndoa yao, kwa sababu mwanzo alishindwa kuifanya vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo anatamani angalau waifanye sasa hivi ili walau waweze kuongeza furaha kwenye ndoa yao. Na kitendo cha kuambizana vile, wakawa mwisho wa siku wamekubaliana, licha ya kuwa Regina mwanzo alikuwa akikataa kataa kusema kwamba mimi sio mtu wa heka heka, mimi sio mtu wa sherehe na nini, lakini Patrick aliforce na mwisho wa siku Regina akawa amekubali japo kishingo upande. Sasa mara baada ya hapo Patrick akaomba tendo kwa mke wake Regina, lakini Regina akakataa kata kata na kusema kwamba hapana, nimechoka sijui na nini. Kwa hiyo ikabidi atoke kama anakimbia, lakini Patrick akaanza kumkimbiza mke wake na mwisho wa siku akajikuta ni kama wanacheza chumbani kwao. Sasa kitendo cha wao kufanya vile, Enzo naye akawa anapita maeneo hayo. Sasa Enzo kupita akasikia kama kuna watu wanacheza chumbani, akajua moja kwa moja ni mchepuko wake Regina pamoja na mume wake Patrick. Kwa hiyo akajikuta anashindwa kuendelea na shughuli zake na anaenda mlangoni kuanza kusikiliza, huku wivu mkubwa ukiwa umemtawala kweli kweli. Basi akasikiliza kiasi kwamba akapandisha kabisa hasira zake, akataka kufungua mlango ule ili aingie huko ndani, lakini akajishtukia na kujikuta akiondoka huku wivu mkubwa ukiwa umemtawala.